Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama Cha Mapinduzi ambaye ni mlezi wa CCM Mkoa wa Dodoma, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Isidore Philip Mpango amewahimiza viongozi wa Chama Cha Mapinduzi mkoani Dodoma kusimamia miradi na mapato ya chama kwa uadilifu ili kuimarisha uchumi na kuepuka kuathiri uendeshaji wa shughuli za chama hicho. Dkt. Mpango amesema hayo leo jijini Dodoma wakati akizungumza na wanachama wa CCM na viongozi wa mkoa wa Dodoma wa chama cha serikali katika mkutano wake mara baada ya kupokelewa kwa mara ya kwanza tangu alipoteuliwa kuwa mlezi wa mkoa huo.
Naomba ndugu viongozi, msimamie miradi na mapato ya chama kwa uadilifu, na ni pamoja na kuhakikisha mali zote za CCM zinatumika kwa manufaa ya chama ili kuimarisha uchumi wa chama chetu na kuepuka kuathiri uendeshaji wa shughuli za chama. Lakini pia mkasimamie kuhimiza ulipaji wa ada za wanachama, swala ambalo ni muhimu kikatiba.
Aidha, Dkt. Mpango ametoa maagizo mbalimbali kwa viongozi wa mkoa huo ikiwemo kuendelea kufuatilia ufumbuzi wa migogoro ya ardhi ambayo imetawala hasa ya fidia.
Ninaitaka serikali katika ngazi ya mkoa kuendelea kutafuta ufumbuzi wa migogoro ya ardhi ambayo imekithiri hapa Dodoma, na hasa ile ya fidia ya ardhi iliyotwaliwa na utekelezaji wa mgawanyo wa ardhi wa asilimia 70 kwa 30. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mmefanya kazi nzuri, lakini sasa ninataka kuona nguvu zaidi katika kushughulikia migogoro ya ardhi katika mkoa wa Dodoma, sababu hii ndio kwa kiasi kikubwa inawafanya wananchi wetu, lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwa na manunguniko na hata kufikia hatua ya kususia uchaguzi.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma Alhaj Adam Kimbisa amesema hali ya kisiasa ni shwari katika kata zote 209 za mkoa huo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma kinatambua mabadiliko ya upepo wa kisiasa yanayoendelea duniani kote na hasa katika nchi za Afrika. Upepo wa kisiasa unavuma kwa kasi na unafanya mabadiliko katika maeneo mengi. Hivyo sisi Dodoma tumeendelea kuchukua hatua za kujiimarisha.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Weru Mtaki wa Washindi Media.